Pata fursa tena nyingine ya kukutana na kaka wa Feisal. Kuna mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia. Tetesi zimekuwa nyingi sana kuhusu mdogo wake huyu Feisal Salum. Ni kweli anaingia dirisha dogo kwa ingizo la Simba au amepata timu nyingine kwa dirisha dogo, anaondoka sio kwa niaba ya Simba? Atakuja kutupa majibu yeye mwenyewe kaka hapa Feisal. Na watu wengi nataka msiwe na mashaka katika hili, litawekwa wazi na kaka. Kaka, mambo vipi?
E bana, safi. Ishu vipi?
Umepoa sana, vipi?
Ah, hamna.
Ndio mwaka unaomaliza hivyo?
Mwaka unamaliza, lazima utafakari, uangalie mwaka 24 umepanga vitu vyako vipi, 25 unaingiaje na unaingia kwa kishindo gani na planning gani. Kwa hiyo lazima ukikaa kama mtu mzima utafakari, uangalie vitu ambavyo baadaye vitakuweza kufanya ukapata mafanikio yako au ambition yako ikaendaje.
Okay, sawa. Maneno yamesemekwa mengi sana. Watu wengi wanatamani kujua swala la mdogo wako liko vipi, tuweke kiwazi kabisa. Ni kweli kijana atatua Simba? Ni kweli atamaliza mkataba wake dhidi ya Azam? Ni kuna kipi nyuma ya pazia kuhusu Feisal Salum?
Aya, ni kweli wengi wanaongea kuhusu Feisal Salum na media nyingi sana zina publish swala hilo, na ukiangalia ni kweli Feisal Salum mkataba wake ulikuwa umebaki msimu mmoja ambao unaisha huu 2025, na kama unaisha 2025 kwa kisheria ikifika miezi 6 unaweza ukaongea na muhusika au mchezaji kwa ajili ya kuongeza mkataba au kununuliwa na timu nyingine. Na hilo jambo limefanyika na Mo Dewji amelitimilisha hilo jambo, ameongea na kijana wetu na alidiscuss sana naye vitu vingi, na pia kuna management yake kuhusu ule wakala wake aliongea naye kuhusu swala hili na limeenda vizuri. Kwa hiyo ni watoe tu shaka na ni waweke wazi tu kwa Feisal kujiunga na Simba kwa dirisha dogo ni uongo, atajiunga na dirisha kubwa kwa sababu kwa sasa hivi bado Azam wana mipango naye, wanataka kusubiri kumaliza msimu naye, then hapo itakuwa mkataba wake unaenda tamati na atakuja Simba Sports Club kunako mwezi wa tuseme mwezi wa 5 itakuwa ligi ishaisha, maana yake atajiunga na dirisha kubwa. Kwa hiyo ni watoe tu hofu kwamba kwa hili dirisha dogo Feisal Salum ataendelea kucheza Azam, na lakini washamalizana naye kama Simba Sports Club, wanasubiri confirmation ya mzee Bakhresa, kwa sababu yeye ndo mwenye kuconfirm vitu vyote, akitoa go ahead either kama yeye ataweza kutoa go ahead kwa huu dirisha dogo sawa, lakini sana sana priority ni dirisha kubwa ambalo itakuwa kishamaliza mkataba na Azam FC, hapo ndo atakuwa yuko huru kabisa.
Inasemekana kwamba mambo yalikuwa mengi sana, timu zilikuwa nyingi zinamwania la mdogo wako, ndo maana imechelewesha dili la mdogo wako kufika ndani ya Simba moja kwa moja.
Ya, ni kweli kwa sababu
Hiyo inaweza ikawa ni sababu.
previously nishai kusema kwamba hakuna timu ya hapa Afrika isiyotaka kumtaka mchezaji kama Feisal Salum Feitoto, kwa sababu Feisal ni mchezaji mzuri na ni mchezaji wa kiwango cha juu na ni mchezaji wa kujivunia endapo ukiwa naye katika timu yako. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine ni kwamba zimekuja timu nyingi, either for example Kaizer Chiefs wamekuja nao wanataka huduma Feisal Salum na wameweka mpunga mwingi tu na mpunga mzuri tu, lakini yeye pendekezo lake, fahari yake ni kucheza Simba Sports Club kwa sababu anaona ambition yangu ninapocheza Simba ni timu kubwa la kwanza, namba 7 kiAfrika, na pia ni timu ambayo ina fan base wakubwa, na timu pia anapocheza katika timu ile itaweza kumfanya yeye aonekane katika vilabu vikubwa, na pia iwe ni chain yake kwenda soka la kulipwa. Kwa hiyo kwangu mimi tu niwaambie tu Feisal Salum yupo Azam kwa dirisha dogo hili, dirisha kubwa ndo atakuwa ameachana na Azam, atagana nao na atajiunga na Simba Sports Club.
Simba Sports Club atajiunga. Imekuwa kuna mashaka kidogo katika ukakasi wa hela. Tumesikia kama Yanga kama ile walosema kwamba akitoka bilioni 100 ngapi zimefitika mpaka zimefika milioni 400 katika uuzaji wa Feisal kuhamia timu nyingine. Kwa haraka haraka ulivyoona competition ya hela Simba na wengine ambao wanamtamani mdogo wako ilikuwa imefika kiwango gani?
Kwa Kwa sababu kutokana na Feisal ile ni mali ya Azam na pesa hawezi kukadiriwa na Young Africa, kwamba Azam wao ndio wana priority kubwa yote ya kubargain pesa ya Feisal Salum, kwa sababu wao ndio wamemnunua. Kama wao ndio watalipa Yanga, hiyo ni juu yao, lakini kwamba wao ndio wenye authorized yote ya mchezaji yule, na kwa dau limeenda kubwa. Ukiangalia Simba takribani milioni 600 na kitu wameweka kwa ajili ya Feisal Salum, na kijana ametaka mshahara mzuri. Ukiangalia Kaizer Chiefs nao wanalandana, wamefika kwenye 400, 450 wanapanda. Kwa hiyo uzuri ndio unakuwa huo. Alafu kijana anataka kujenga status yake, heri yake baadaye, kwa sababu unapocheza mpira lazima uwe na ambition na uwe pia na malengo, kitu fulani unataka kitu fulani au malengo yangu fulani nahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba Simba Sports Club wamefika tamati pazuri, ndio maana wakazidi kuafikiana nani na Feisal Salum. Kwa hiyo hapo tu tuishie hapo kwamba pesa inayopaswa kulipwa kwa dau la Feisal Salum kwa sasa hivi akiwa na mkataba ni Azam FC, sio Utopolo, sio nani. Umeelewa? Kwa hiyo wao watadili na Azam FC, na kama mkataba ukiisha, maana yake atakuwa ni mchezaji huru. Pesa yote signing fee atashika Feisal Salum Feitoto mwenyewe. Na hicho ndo wanachokitaka, na hicho mwenyewe pia ndo dhamira yake ni kwamba akishamaliza nao mkataba, hela ikikunjwa moja kwa moja mfukoni mwake afanye maisha mengine. Ndio maana nikawaambia sana tutegemee tu dirisha kubwa ndo kuingia Simba Sports Club.
Tegemee hivyo.
Yeah.
Mo Dewji ilikuwa ina ugumu kiasi gani maka akapanda ndege mwenyewe kufika kuzungumza na Bakhresa? Maskauti walishindwa sana kumshawishi Feisal. Unafikiri ni kipi ambacho walikiona Feisal kutokuwakubalia mapema Simba kuja kuchezea? Maana tunasikia alikubali sema mipango tu ndo wakasubiri mabosi wamalizane.
Sio mascout siku zote katika swala la hela, endapo unapofanya biashara, ikiwa wewe umekuja afu huna hela kamili, alafu bosi yupo, bosi akija ile biashara inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo alichokuja ni bosi kwamba yeye ndo anampunga, yeye ndo mwenye maamuzi, japo kwa kutuma wewe, lakini yeye ndo mwenye maamuzi makubwa. Kwa hiyo kaona ni vizuri zaidi, vyema zaidi, na influence yake ni kubwa sana. Akija yeye mwenyewe akikutana naye kijana na akaongea naye na akamshawishi, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo that's why akatumia hiyo mbinu na akaja mwenyewe, kwa sababu kwa kile kitu anachokitaka yeye ndo mwenye ofa, kwa kile huyo mwenyewe mchezaji anayokitaka yeye boss kubwa anao uwezo kukisikiliza na kukitimiza pasi na hawa watu middlemen. Kwa hiyo niseme tu kwamba alitumia mbinu nzuri, that's why makubaliano maafiki pia akawa vizuri. Ndio maana ukakuta deal limeenda deal done.
Kocha Fadlu Davids alizungumza eneo la ushambuliaji na defense. Tukizungumzia eneo la ushambuliaji ambao Feisal tumemwona anatumika mara kadhaa akiwa katika timu yake ya Wananchi hapo zamani na akiwa katika timu yake ya Azam FC sasa hivi, ndio maana ana consist magoli mengi sana kwa kipindi hichi. Kwa unavyoiona timu ya Simba ikiwepo hata wewe mwenyewe pia una mapenzi na Simba, Feisal akiingia pale ndani ya Simba akisaidiana na maingizo mapya akina Elia Mpanzu, lakini na aina ya mastreka ambao walikuwa pale mbele, Feisal ataleta mchango gani kwa haraka haraka kabla tujaingia katika mfumo wa mwalimu?
Ukiangalia Feisal Salum kwa mifumo yote anaweza kucheza. Niliwaambia tu kwamba Feisal anaweza kucheza namba 6, Feisal anaweza kucheza namba 8, Feisal anaweza kucheza namba 10, Feisal anaweza kutokea pembeni kama winga namba 7 au 11. Na pia anaweza kucheza false namba 9. Maana yake advantage zote hizo yeye anazo. Kwa hiyo kocha Fadlu ni yeye kutokana na matakwa na mifumo ambao siku yote ataingia nao ndo ataweza kumtumia Feisal yote anavyotaka yeye au mfumo wote mwalimu anaotaka. Kwa hiyo ndio maana unakuta mchezaji kama ule ni Mboni ukiwa nao au ni Lulu ukiwa nao kwenye timu. Leo hii ukiangalia kipindi alipokuwa Young Africa hakuweza kuassist au kufanya mabao ambayo ameweza kuwafanya sasa hivi akiwa na Azam. Kipindi kuna Yanga hakuweza kufanya mabao, kucheza takriban mabao msimu ulioisha amemaliza na mabao 19 kama sijakosea, kwa 21 kama sijakosea. Na msimu huu takriban mpaka sasa hivi ana takriban ma assist nyingi karibia 7.
na magoli 4. Kwa hiyo maana yake namba zake ni nzuri tofauti na namba ambazo alizokuwa naye Yanga. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji huyo ambaye maana yake ana uwezo kufunga na uwezo kuassist na ana uwezo kufanyaje kupika kwa wachezaji wengine wakapata nini? Wakapata kufunga na wakapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kocha Fadlu anataka mchezaji kama huyo, na pia anataka mchezaji ambaye moja kwa moja anapoingia kwenye mifumo yake sio mchezaji wa kuwekwa benchi. Ni mchezaji akiingia kwenye first 11 yake anaingia moja kwa moja na anafanyaje? Anafanya kwamba huyu mchezaji mimi namtaka vyovyote vilivyo, kwamba kwa pesa yoyote mimi namtaka mchezaji awepo kwenye mifumo yangu, na mkitaka labda ubingwa au mkitaka kitu fulani, huyu mchezaji awepo ili tuweze kufanyaje, kufanya gurudumu mbele. That's why unamuona Feisal Salum Foseli anahitajika sana na nani? Na kocha Fadlu Davids.
Kocha Fadlu Davids, na ameweza kuonekana katika African ambayo imemtangaza zaidi. Kuna vilabu ambavyo havijasemekana, havijawekwa wazi na Azam. Ni vilabu vipi hivyo vikubwa ambavyo wanasema Feisal tumemwona sio akiwa na Azam, ila tumemwona akiwa African, timu ya taifa anavyoipambania. Kwa haraka haraka unavyomjua mdogo wako, nadhani umeshuhudia African mbilinge mbilinge mpaka kufuzu kwa Tanzania, ndio maana amejitangaza mwenyewe kisoka.
Aliyote kabla hapo Feisal na aliweza hata kufunga bao na akaweza kutoa assist, ushanifahamu. Kwa hiyo na Isa alifunga magoli mawili. Kwa hiyo muendelezo ule ni mzuri, na ukiangalia pia kiwango chake kama nilivyosema, kiwango chake ni kizuri, ushanifahamu. Kwa hiyo kama kiwango chake ni kizuri na ukicheza mashindano kama yale, ma scout wengi wengi, a lot of scouts wako prepared kwa kuangalia vipaji. Na ukiangalia matimu mingi sana ya Afrika wanatuma mascout wao kuangalia katika mashindano kama yale. Kwa hiyo vipo vilabu vingi vya Arabuni, vipo vilabu vingi vya pia hii Afrika, ndani ya hii Afrika wamemhitaji, lakini sitoweza kuviweka wazi kwa sababu hicho kitu ni confidential. Lakini ni kwamba kuhitajika anahitajika, lakini yeye ndo mwenye maamuzi, na kwa sababu yeye ndo mchezaji na yeye anaangalia maslahi. Kwa hiyo kwake yeye ndio tunamwachia afanye maamuzi yake, na maamuzi yake yameangukia kwa Simba Sports Club.
Kwa hiyo ifahamike kwamba Feisal Salum ingizo la dirisha hili dogo ni hapana, lakini dirisha kubwa ndo mambo yatakuwa vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, au kama baadaye itabadilika tutakuja kupata taarifa zaidi. Nilikuwa na kaka wa Feisal. Usichomoke bila kubonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha zaidi, lakini drop your comment kwa kile kitu ambacho amezungumzia kaka. Nadhani atakuwa amemaliza utata kuhusu swala ambalo ulikuwa unajiuliza sana kichwani mwako. Kaka, shukran sana.
Asante sana, nashukuru sana.